Rais William Ruto ametoa agizo kwa idara ya kuchunguza polisi ya kitaifa IPOA kutoa mapendekezo kwa wizara ya usalama Wa ndani la kusuluhisha au kushughulikia mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na polisi. Hayo yakijiri, maafisa 9 kutoka kitengo kilichovunjiliwa mbali cha SSU chini ya idara ya upelelezi wa jinai nchini watazuiliwa kwa siku 2 zaidi wakisubiri uamuzi wa mahakama. Maafisa hao wamewasilisha hati ya mahakama 9 wakipinga madai ya serikali kwamba walipanga utekaji nyara na mauaji ya raia wawili, Muhammad Zaid pamoja na Ahmed Khan kutoka nchi ya India pamoja na dereva wao Nicodemus Mwange. Idara ya usalama Wa ndani pia inataka kufanya uchunguzi wa simu za maafisa hao na kuchukua tathmini ya msimbojeni kubaini iwapo walihusika katika tukio hilo.
By the prosecution and the investigators, and I'm not persuaded that 15 to 20 minutes is sufficient time. For that reason, I find the application merited. Second issue is whether the respondents should be released on bond bail in the interim period. I would like to state that the prosecution application is brought under Article 49(1)(g) and 49(1)(h), seeking for orders to detain the respondents to enable the investigators to complete investigations. Under Article 49(1)(h), the prosecution have sought that the respondents to remain in custody pending completion of the investigations.
Naam.